Pana ni lisali moja tu limeweza kupita tangu Baba Levo aweze kuweka moja kati ya nyumba yake ambayo bado inazidi kuendelea katika ujenzi, ikiwa katika mfumo wa ramani, lakini pia katika mfumo wa ujenzi pia kwa wakati huo. Hii ikiwa kama ishara, anajaribu kuifuatilia, akienda site anajaribu kwenda kuangalia nini ambacho kinaendelea hapo site. Bana, basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ambayo kidogo yana ukweli ndani yake. Watu wengi wamedondoka katika comment na wengine wamepita tu kwa kulike, ikiwa kama ishara Baba Levo kwa kipindi hichi ambacho ni cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia mwezi wa Kwaresma, Wakristo wamefunga na Waislamu pia wamefunga. Sasa Baba Levo ameandika kwamba Mungu nijalie watoto wangu wasipate shida pa kukaa, wasihangaike pa kulala kama baba yao nilivyohangaika. Nikupe siri moja, wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kipindi cha nyuma na akina Baba Levo, wengi wao sasa hivi hali zao ni mbaya sana. Ukijaribu kufuatilia ile listi ya wasanii wa kipindi cha nyuma, basi unakuja kugundua kwamba wasanii wale wa kipindi cha nyuma wengi wao sasa hivi hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Mfano, nikupe siri moja, kuna TID ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa amekuwa kama vile amevurugika, mawazo yake hayajakaa standby, akili haipo sawa. Ukimwangalia Q-Chief ni wale wale. Kwa hiyo ukijaribu kuwafuatilia basi unaweza kugundua kwamba wawili hao au washikaji ambao basi walikuwa wanafanya muziki kwa kipindi cha nyuma, basi mafanikio yao yamewapiga mkono. Ila Baba Levo kwa hivi sasa mafanikio yanaendana na yeye sambamba. Ukijaribu kufuatilia Baba Levo, mafanikio yake ni ya msanii mkubwa kabisa katika nchi ya Tanzania. Sasa huu mjengo sio mjengo wa mchezo mchezo, amefanya kazi na makampuni mengi sana. Nikajaribu pia kupita katika sehemu ya comment, nikaja kugundua kuwa watu wengi zaidi basi wanampongeza na wengine wakiwa wameandika maneno inshallah, yani Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini pia mwingine huyu anaoita Kado Media anasema kwamba Baba Levo Village hii ni 88% iishi, akaweka emoji za moto kabisa. Lakini pia mwingine anaitwa Kanga Moko, sema kweli hii ndio gorofa la bilioni 1. Kwa watu wengine wanajiuliza kwamba hiyo ndio gorofa ya B1. Mpaka hapo nyumba ya Mwijaku ishaisha na chenchi ya kununua CX-5, lakini bado Belevo bar. Bana, yani kuna watu wanaichukulia nyumba ya Mwijaku na Baba Levo ukubwa wake unaenda vipi. Lakini pia Baba Levo anasema kwamba, mwingine pia akasema kwamba fundi manyumba, yani mjumba ambao Baba Levo ameweza kufumua, basi pia mtu mwingine pia anakuja comment kwa kusema kwamba fundi manyumba. Lakini pia mwingine akasema kwamba mwisho wa siku wanaamua kuuliza ila watoto, yani kwa hiyo hii comment yake ilikuwa haina mashiko sana. Pia mwingine akampa hongera Kamari tam bana. Huyu mmoja akasema kwamba hiyo ni pesa ya kamari, kwa hiyo anajaribu kumaanisha hivyo kwamba pesa hii ni ya kamari. Kwa hiyo Baba Levo amefanya kazi pia na makampuni mengi sana. Lakini pia mwingine amesema kwamba nitakupa punguzo 50%. Huyu anaitwa Umeme Fundi Deco Design, 50% ya kukufungia hybrid solar system. Karibu sana bosi, ujifunze. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye anajaribu pia kutangaza biashara yake kupitia jambo hili la Baba Levo. Bana, mimi nafikiri kwamba watu wengi pia wamekuja, wao wanaitwa The Wood Store. Bosi wangu naomba tenda milango. Kwa hiyo wao The Wood Store pia wanaomba tenda milango. Lakini pia Aluminium Expert, influencer wa nchi nzima, tafadhali sana kaka, najua mchango wako kwa vijana, na mimi pia nimeona nitumie fursa hii ya mitandao ya kijamii kukuomba kazi katika kukamilisha jengo lako upande wa finishing ya aluminium doors, aluminium partitions, curtains, walls. Lakini pia huyo anajaribu pia kutangaza biashara yake. Kwa hiyo watu pia wameamua kuwa serious na jambo hili, kwa hiyo hawajachukulia jambo hili mzaa mzaa. Ni pia mwingine amesema kwamba Mungu, kama yalivyo maombi ya Baba Levo, naomba nibariki na mimi, amen. Hiyo ni moja kati ya sala ya mtu ambaye anaitwa Maliki Kusaga. Bana, mwingine akasema kwamba usije iweka odds 5 watoto wakaja kuhangaika. Oho, huyu analeta utani kidogo. Hapa lilipofika jengo linakuwa lina uhakika, linataka mara 3 ya hela uliowekeza. Ofisha Baba Levo, Mungu akutie nguvu, mwaka usiishe. Yani mwaka usiishe, amemaliza. Pia watu wengine sijaona msanii ambaye amemtakia labda jambo jema kupitia hili. Wengi wao ni wale nani mashabiki tu ambao wamekuwa wakimshabikia kupitia labda redio, mziki wake. Kwa hiyo pia watu wengine wanaomba kazi, lakini pia wengine wanampa onyo kwamba angalau basi asije akalieka bondi. Mwingine pia wanaliita hekalu. Lakini pia wengine wanasema kwamba Mungu ni mwema. Kwa hiyo watu wengi bado wanajaribu Iwekea wazi hili jambo kwamba itakuwaje. Lakini pia najaribu kufuatilia labda wasanii watakuwa, kuna wasanii ambao labda watakuwa wamemtaka Baba Levo kwamba jambo alilofanya kwamba ni zuri au wanampa hongera, lakini bado sijaona hata Diamond Platnumz kwenye hili sijaona, maybe kwa muda ujao, kwa sababu ni jumba ambalo ni kubwa, ni tishio. Yaani ukijaribu kulifuatilia unakuja kugundua kabisa kwamba Baba Levo anamiliki mjengo ambao kuna baadhi ya wasanii hawajamiliki kabisa hapa Bongo. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.